السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. معشر الحاضرين، أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, mara baada ya sala ya maghrib kwa wale wakazi na mara baada ya salatu al-isha kwa sisi wasafiri pia, tunaendelea na muhadhara wetu kwa sehemu ya pili. Siku ya kwanza ya muhadhara wetu ambayo ni leo inaendelea sehemu ya pili, isipokuwa nasikitika tu kwamba wale ambao watakuwa imewapita sehemu ya kwanza pengine wasipate mtiririko mzuri utakaowafikisha katika lengo la muhadhara huu, na ninahofia pia pengine wakaja wakauliza maswali ambayo yashajibika kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyatoa katika sehemu ya kwanza ya muhadhara. Kwa hiyo kama itatokea hivyo mtu kuuliza maswali ya mambo ambayo tayari nishayazungumza na jawabu lake lishapatikana, mtamrejesha tu arejee katika sehemu ya kwanza ya muhadhara, ila itakapokuwa kuna ishkali tu kwa mahali fulani katika sehemu ya kwanza katika muhadhara wetu sijapaelewa, nataka ufafanuzi, hilo itakuwa si tatizo. Lakini haya ninayozungumza sasa hivi yana mafungamano na ni muendelezo wa yale yaliyopita. Sisi tunazungumzia mafuhumi sahihi ya jihadi fi sabilillah katika Uislamu, na kilichotupelekea kuzungumzia haya kwa wakati huu ni kwamba kwanza ni moja katika sehemu ya dini watu kujifunza kujua milango ya dini. Kuna hili, kuna hili. Ukisoma katika vitabu vya sheria utakuta milango ya sala, zaka, saum, haji, utakuta milango ya nikah, milango ya jihad walghazawat wasaraya, utakutana milango ya jinayat, hudud za kisheria na mambo mbalimbali yanayofungamana na maisha ya Waislamu katika Uislamu wao. Kwa hiyo kulizungumzia suala hili ni moja katika kuyazungumzia masuala ya dini ambayo tunatakiwa tuyafahamu, na pia tunalizungumzia suala hili katika wakati huu kutokana na kauli kuwa nyingi Na muamko wa jambo hili namna lilivyokuwa limejitokeza kwa sasa, na kila kitu kitapatilizwa na kupewa umuhimu kutokana na hali halisi ilivyo. Msimu wa hija ukifika, mazungumzo mengi yanakuwa kuhusu hija. Ramadhani ikiingia, mazungumzo mengi yanakuwa kuhusu hukumu za mambo ya Ramadhani. Kwa hiyo kwa kuwa jambo hili sasa hivi limekuwa likizungumzwa, limetangaa sana katika miji yetu, kuna umuhimu wa sisi kufahamu Uislamu wetu unatuelekeza vipi katika jambo hili. Lakini pia katika kuzungumziwa jambo hili kwa wakati wa sasa, tumeeleza kwamba kuna shutuma nyingi zinazoelekezwa kwa baadhi ya Waislamu, kwa baadhi ya mashekhe. Kuna baadhi ya watu wanasema mashekhe ni waoga, hasa hawa mashekhe waliosoma Saudia, hawa ni waoga, hawa ni vibaraka, ndio maana hawazungumzii jihad. Hawa ni vibaraka kwa sababu wanalipwa na serikali za kifalme, na wafalme hawa wa Saudia ni vibaraka wa Marekani. Kwa hiyo hawawezi kuzungumzia jihadi, hawa kwenye maslahi wanawalaza Waislamu. Ziko lugha za sampuli hiyo, yanaunganishwa mambo ya fulani na fulani, yanaunganishwa mambo ya dini, yanaunganishwa na Wamarekani, yanaunganishwa na Mayahudi. Sasa sisi tuko kwenye kusoma hapa kuangalia uhalisia na ukweli juu ya madai haya yanayoletwa, kwamba ni kweli watu wanaosema kwamba jihadi ipo au jihadi hakuna, au jihadi ipo lakini ipo kwa taratibu hizi. Je, wanasema kwa msukumo wa Mayahudi na Manasara au msukumo wa Marekani? Nikasema leo tutasoma kutoka kwenye vitabu, na nikawaahidi kwamba mimi sitanukuu kutoka kwa wanawachuoni wa sasa waliodiriki nguvu walionayo Amerika, wala waliodiriki daula ya Saudia, almamlakatu alarabiyatu saudia. Nitazungumza hayo ninayozungumza kutoka kwenye Qur'ani, nitasoma aya, nitasoma hadithi kutoka kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli za wanawachuoni wa zamani. Na ndio maana katika darasa iliyopita, katika wakati uliopita tumefanya hivyo kutoka mwanzo mpaka tulipoishia. Tutataja aya na mara nyingine pia tutataja na tafsiri yake na wanawachuoni wanaotafsiri. Tutataja na hadithi na shuruhi za wanawachuoni kama kina Al-Hafidh bin Hajar. Tutataja hukumu kama wanavyoeleza wanawachuoni kina Imamu Ibn Qudama Al-Hanbali katika Al-Mughni, nimetaja hayo, Al-Imamu Shirazi Ash-Shafi'i katika kitabu chake Al-Muhadhab, kama vile wanawachuoni kina Ibn Abd al-Barr Al-Andalusi Al-Maliki, na wanawachuoni mbalimbali tunataja akwali zao zinazobainisha haya tunayoyazungumzia ili kuwekana sawa. Tumefikia katika kipengele cha vidhibiti na shuruti za jihadi. Tukasema kwamba kwenye kuzungumzia vipengele hivi na kuvifahamu vipengele hivi ndio utaweza kufahamu baina ya jihadi ya kweli na jihadi isiyo ya kweli, ambayo ni madai tu, kwa sababu si kila anayedai kwamba mahali fulani ni jihadi yawa jihadi kweli. Inatakikana iingizwe katika maabara ya Uislamu, kitabu na sunna, iangaliwe na ifanyiwe utafiti wa kutosha, alafu hukumu itolewe, na sio masala ya watu kuchemka na kufanya jazba. Nikasema pia kuna mambo mengi yamepewa sura ya jihadi kwamba hayo ni katika Uislamu na ni jihadi, na hali ya kuwa yako mbali kabisa na Uislamu, tutayaona pia. Kwa hiyo chochote nitakachokizungumza, na kariri tena kama nilivyozungumza mara ya kwanza, chochote nitakachokizungumza kikiwa kiko kinyume na kitabu cha Allah au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam au kinyume na mafundisho ya waliotangulia huko nyuma katika Uislamu, mna haki ya kunikosoa. Wewe mkosoaji, hakikisha unakuja na hoja zako na data zako kielimu. Ima sasa hivi utapewa fursa hiyo, au kama leo huna uje nazo kesho, au kasikilize vizuri CD yako upate jawabu, au kamsikilize vizuri shekhe wako, kafungue vitabu vyako, au shekhe wako umlete aje atukosoe, atuweke sawa, ili tuende sambamba, badala ya kutuhumiana.
Hatutafika. Mimi kwa hili ninajiamini kwa sababu nimelifanyia utafiti wa kutosha, lakini mimi ni mwanadamu, napata na kukosea. Pale nitakapokosea mtaninyoosha, lakini kwa hoja. Kama vile ambavyo mimi nazungumza maneno kwa hoja, mtu asilete maneno ya kimtaani akaleta ujeuri, ufedhuli. Lisana, chunga ulimi wako, najiambie wewe mwenyewe walinnasi alsunu, na hata watu pia wana ndimi, kama yeye wasema na watu pia wajua kusema. Sasa hatukuja kwa ajili ya kukomoana namna ya kusema na kuonyeshana ufedhuli au kwamba wajua kupigana. Tumesema hii ni darasa ya kielimu yafanyika msikitini, tuelimishana. Kwa hiyo tutakwenda kwa utaratibu huo biidhnillah. Atakayekuwa Allah amempa taufiki akaelewa, fabiha wa neema. Ambaye hakuelewa leo ataelewa kesho, na yule ambaye anajifanya haelewi na hali ya kuwa tayari mambo yako wazi, tutamwombea dua kwa Allah tabaraka wa taala ampe taufiki, amuongoze. Maana pia wapo watu wa sampuli walifanya haelewi, mambo yako wazi anaona, lakini ajifanya kwamba haelewi, mbona hapo vipi? Je, tumefika katika kipengele cha malengo. Kwa nini imewekwa jihadi? Naam, tushapita hiyo. Kipengele cha dhawabit za jihadi, vidhibiti na shuruti zake. Tukataja sharti tatu tayari na kuzitolea maelezo. Ninaendelea na sharti ya nne na kidhibiti cha nne. Jihadi inatakiwa ipasishwe na watu wenye ilmu na fiqhi katika dini, watakaotoa hukumu kwamba hii ni jihadi fi sabilillah, ni watu waliopewa fiqhi na ilmu katika dini. Na hivyo ndivyo tulivyofundishwa na Uislamu wetu kwamba turudi kwa nani? Turudi kwa ahlul ilmi. Yanapotokea mambo mbalimbali yanayohusu dini, sisi Waislamu tunatakiwa tuyarudishe mambo yetu kwa wenye ilmu, na si kwa mtu yoyote tu, kwamba yoyote tu kwa sababu ya ghera aliyokuwa nayo. Nikisema ghera nakusudia ile yale mapenzi ya dini na ule wivu wa kuipenda dini, kwa sababu ya ghera yake aliyokuwa nayo na hamasa yake tu aliyonayo, basi akawa eti anayo mamlaka ya kuzungumza na kutoa hukumu katika matukio mbalimbali yanayokabili umma wa Kiislamu. La, tunatakiwa mambo yetu tuyarudishe kwa ahlul ilmi kwa wakati huo, ili wao ndio watuongoze, watuambie kwamba hii ni moja katika jihadi na hii si katika jihadi. Kwa hiyo jihadi inatakiwa iwe kwa ilmu, yani hukumu yake itolewe na watu wenye ilmu. Anasema Allah tabaraka wa taala, moja katika ayati zinazoonyesha fadhila hizo, anasema Allah, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua, wenye ilmu, yani ahlul ilmi, ikiwa nyinyi hamjui. Kama wewe huna elimu, watakiwa umuulize mwenye ilmu, sio wewe useme. Moja hiyo aya kwanza. Aya ya pili, pale Allah tabaraka wa taala aliposema katika suratu Nisa aya 83, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawf adha'u bih, linapowajia wao watu ambao hawako sawa sawa, mwenendo wao ambao si sahihi, tabia yao, linapowajia wao jambo lolote, iwe ni katika jambo mambo ya amani au mambo ya hofu, tabia yao adha'u bih, wanalitangaza, wanaanza kulishabikia na kulitangaza. Walau radduhu ila rasul, basi jambo hilo si wangelirudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, na wale waliokuwa na mamlaka Yani walio na elimu miongoni mwao. Wanawachuoni wametafsiri ulil amri hapa kwa maana ya watu wenye ilmu, kama anavyosema al-Imam Sa'di katika tafsiri yake Taysirul Karimi Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan. Kwa hiyo la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangelijua hilo wakalipa hukumu wale ambao wana uwezo wa kutoa hukumu miongoni mwao. Wanaweza wakazitazama aya kwa mujibu wa fadhila ya ilmu waliopewa na maarifa waliopewa na Allah tabaraka wa taala, wangeweza kutoa hukumu katika jambo hilo. Kwa hiyo kwa nini usifanye namna hiyo? Kwa nini usirudishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko? Au walirudishe kwa wale wenye elimu miongoni mwao ambao wanao uwezo wa kutoa hukumu katika jambo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, na lau kwamba sio fadhila za Allah zilizopo juu yenu, basi mngemfuata sheitani isipokuwa kidogo. Yani mngepona kwa uchache sana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika ufafanuzi wa nukta hii yeye anasema alwajibu an yu'tabara fi umuri al-jihadi bi umuri ahli ad-din as-sahih alladhina lahum khibratun bima alayhi ahlu ad-dunya. Wajibu ni kuzingatiwa katika mambo ya jihadi rai za watu wenye dini ya sawasawa ambao wana experience, wana khibra, wana uzoefu na utaalamu kwa yale walionayo watu wa dunia, duna ahli dunia, kinyume na watu wa dunia. Yani wale wataalamu wa dini ndio wanatakiwa warejeshewe kadhia hizo za mambo ya jihadi, sio watu wataalamu wa mambo ya kidunia. Kwa hiyo wao wataalamu wa dini ndio wanatakiwa watoe fatwa zao katika jambo hilo. Maneno haya ameyazungumza kwenye kitabu Al-Ikhtiyaratu Al-Fiqhiyya kurasa wa 311. Je, katika kadhia zetu sisi na mambo ya kilimwengu yanayotokea twazirudisha kwa watu wenye ilmu na khibra katika dini? Au kila mmoja anaweza akalipuka juu ya mimbari akazungumza analolitaka kwa sababu ni fundi, kwa sababu ni jasiri? Kwa sababu wakati mwingine mtu akawa na ujasiri, lakini ujasiri usio na elimu. Sasa ujasiri peke yake hautoshi, ikawa mtu yeye haogopi asema tu, hilo peke yake halitoshi katika dini yetu. Ni lazima mtu awe na khibra na ilmu, kwa maana kwamba shabat lihahu ala din wa ala nusrati din taalluman wa ta'lima. Mtu ndevu zake zimeota mvi, maisha yake ameyamaliza katika kuitumikia dini kwa kuifunza, kusoma na kuifunza. Sasa kama rudi kwa watu wa sampuli hii, watu wenye ilmu. Kwa hiyo kadhia kama haina ahlul ilmi katika hilo, hatutaizingatia kwamba hiyo ni jihad fi sabilillah, kwa sababu tunatakiwa turudishe mambo yetu yote yanayotokea kwa ahlul ilmi, kwa kadhia zote zinazotolewa, na si mtu mwenyewe binafsi akawa na hamasa na ghera yake, kama mtakavyoona katika maelezo. Maana tumesema darasa yetu hii tutaigawa kwenye sehemu kuu mbili. Leo tutayasoma yaliyomo kwenye vitabu, kesho itakuwa ni siku ya kutoa mifano ya haya yaliyotokea katika dunia, yaliyo kwenye vitabu tuyalete kwenye ulimwengu, tuyavishe pale mahala pake, alafu tuyaone haya tunayoyasema yana ukweli gani na yana uthibitisho wa kiasi gani. Jambo lingine, jambo la tano, ayakuna aljihadu muaddiyan limaslahatin rajiha wa alla yatarattaba alayhi mafsadatun adhima, wadhalika lianna aljihada bijami'i suwarihi innama shuri'a lima fihi min tahqiqi almasalih wa daf'i almafasid عن الإسلام والمسلمين أفرادا وجماعات، فلا يزال مشروعا إذا علم باليقين أو غلب على الظن تحقيقه لهذه المقاصد الشرعية. Nasema katika nukta ya tano, ambayo nukta hii ameitaja Mmoja katika wanawachuoni, hii nitaiacha kwa sababu huyu mwanawachuoni nimemtaja, nimesema sitawataja wanawachuoni wa zama hizi. Huyu ni mwanawachuoni wa zama hizi, anaandika kitabu Al-Qutufu al-Jihad min hukmi hikami wa ahkami al-jihad. Kwa hii sitaitaja, mtaniambia kwamba huyo mwanawachuoni wa Saudia, huyo katika wale wanawachuoni wa watawala. Sasa mimi sitaki hilo, pamoja na kwamba sio dhambi wala sio haramu na difaa iko, lakini sio wakati wake sasa hivi. Kwa sitaki kuwatajia kauli yake, nimeisoma nimepitiwa, lakini nasoma kauli ya Imamu Shatibi Al-Ghirnati. Qala Shatibi, Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala, Abu Ishaq, ni katika wanawachuoni wakubwa waliopatikana kule Spain katika miaka ile ya daula ya Islamia. Katika kitabu chake kinachoitwa Al-Muwafaqat juzu ya 4 ukurasa wa 194, akizungumzia kwamba jihadi lazima iwe inatimiza malengo. Pale tumesema jihadi lazima iwe inaafikiana na malengo. Sasa hivi lazima iwe inafikiana, inatimiza malengo na yale maslahi yenye nguvu, na wale yasipatikane ndani yake madhara. Al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala akalizungumzia suala hili akasema, an-nadharu fi ma'alati al-af'ali mu'tabarun maqsudun shar'a, kutazama hatima ya mambo ni jambo lenye kuzingatiwa na ndilo linalokusudiwa kisheria. Jambo lolote linalotaka kulifanya huangaliwa ndani yake lina maslahi au lina mafsad. Kama masala ya kupigana, Waislamu kupigana na makafiri, je, kwa wakati wa sasa kunaweza kuleta maslaha au kutaleta ufisadi uliokuwa mkubwa zaidi kuliko wa kwanza? Kwa hiyo jambo lolote katika mambo ya kisheria huzingatiwa makusudio, kuna mazingatio juu ya makusudio yake. Lazima makusudio yawepo. Akaendelea kusema makusudio shara kanat al-af'al muwafiqatan au mukhalifa, wa dhalika anna al-mujtahida la yahkumu ala fi'l min al-af'al الصادرة عن المكلفين بالإقدام أو بالإحجام إلا بعد نظره إلى ما يؤول إليه ذلك الفعل مشروعا لمصلحة فيه تستجلب أو لمفسدة تدرى. Anasema kutazama mwisho na hatima ya vitendo ni jambo lenye kuzingatiwa, jambo lenye kukusudiwa kisheria, ikiwa vitendo ni vyenye kuwafikiana au ni vyenye kukhalifu hilo, na mujtahid hatahukumiwa juu ya vitendo anavyovitenda au vitendo vinavyotokana na mukallafin, atahukumu vitendo vyao kwa kuambia wasonge mbele au warudi nyuma, wafanye au wajizuie. Hata hukumu hivyo ila baada ya kulitazama jambo hilo na hatima yake. Kwa hiyo walifanye au wasilifanye. Maneno haya yako katika mzunguko wa kisheria zaidi, yani yataka ufafanuzi, na ufafanuzi wake ni kama ifuatavyo. Likiwa limetokea jambo katika mujtama na wanawachuoni wake wapo, wanawachuoni wa Kiislamu, jambo hilo wataliangalia wale wanawachuoni katika kulifanya kwake kwa wakati huo, kwa hali hiyo, linaweza kuleta maslahi kwa kiasi gani au linaweza kuleta madhara katika umma kwa kiasi gani. Likiwa jambo lolote, hata kama ni kuamrisha mema au kukataza maovu, yani hata kama masala ya kuondosha munkar, ikiwa munkari ule kama utaondoshwa kwa wakati ule kwa namna fulani, unaweza ukazalisha munkari mwingine kama ule au mkubwa kuliko ule, basi haitafaa kwa wakati huo kuuondosha huo munkar, kwa sababu kinachoangaliwa ni darul mafasid wa jalbul masalih, ni kuondosha madhara na kuleta maslahi. Lakini kama jambo litaleta madhara kama yale au litaleta madhara makubwa kuliko yale, basi wanawachuoni wanatakiwa watoe hukumu ya kulizuia jambo hilo. Na jihadu fi sabilillah ni moja katika mlango wa amru bil ma'ruf, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Nukta nyingine, alla yakuna aljihadu Harba fitnatin, mapigano hayo yasiwe mapigano ya fitna, au jihadan bid'iyan, au isiwe jihadi ya bid'a. Hii ni sharti nyingine. Harbu ya fitna, wanakutana Waislamu wa makundi mawili. Kundi moja linakufurisha kundi la pili, linaona kwamba hili kundi hili la pili ni kafiri, hawa ni makafiri, sisi tunatakiwa tuwapige wale kwa sababu wale ni makafiri. Tayari wanawahukumu juu ya ukafiri, pengine kutokana na ijtihadi walioifanya au tawili fulani walioifanya, wakahukumu wale ni makafiri. Kwa hiyo wakahamasishana baadhi ya watu kuwapiga Waislamu wale wenzao ambao wao wanawaitakidi kuwa ni makafiri, na pengine vita vikapiganwa. Wakati wa swala ukifika, hawa weka silaha waadhini waswali, na wale weka silaha waadhini waswali. Ni Waislamu wanapigana. Hivi ni vita vya fitna vinaitwa vita vya fitna. Hutakiwi kuingia wewe. Ikitokea hali kama hiyo, wewe Muislamu hutakiwi kuingia, unatakiwa uzuie mkono wako. Na katika hali hii, kabla sijanukuu maneno ya wanawachuoni, na katika hali hii huenda Muislamu mmoja akaomba msaada kwa kafiri, pengine ashindwe. Sasa ona, kweli Muislamu mwenzangu lakini anishinda, akaomba msaada wa makafiri, pengine akaomba msaada wa silaha, tauridu silah, au akaomba msaada wa jeshi, nguvu za kijeshi, wanajeshi wakaja wakamsaidia yeye. Ikawa Waislamu kwa upande mmoja wakishirikiana na makafiri wanamtwanga Muislamu mwenzao. Huyu anawapiga hawa kwamba hawa ni makafiri, na hawa wampiga huyu kwamba huyu atupiga. Hii inaitwa harbu fitna. Harbu fitna. Mfano wake wa karibu wa kupigana Waislamu na Waislamu, nisitoe mfano sasa hivi, tuache, labda nije katika nukta tu. Je, katika hali kama hizi itafaa kwa Muislamu mmoja anayepigwa na Muislamu mwenzake kuomba msaada kwa kafiri? Labda nibaki kwenye nukta hii. Kuomba msaada kwa kafiri itafaa? Wewe na Muislamu, wewe wapigana na Muislamu mwenzako, wakuzidia umwita John, njoo jamaa ananionea huyu bwana, kaja pale mkaanza kumtwanga Muislamu, yafaa? Mfano huu kidogo umejificha ficha, nataka niutaje ile mfano ambao siku zote nautaja. Wewe nyumbani kwako, mtaani kwako, waishi huko Unga Limited, jirani yako ni askofu, wanakuja majambazi nyumbani kwako au vibaka, wezi na silaha zao, mapanga, wana silaha za jadi au silaha za moto za kisasa, wanavamia nyumbani kwako, wasikia wavunja mlango huko, geti la vunja, wanataka kuingia, wachungulie, wana grupu la watu, na wamjua yule ni Muhammad, yule ni Said, yule ni fulani, wawajua ni Waislamu, lakini jirani yako Mkristo. Wanamaliza kuvunja geti, wanataka kuingia katika mlango tena wauvunje. Yafaa kwako wewe kumwita askofu jirani yako aje akusaidie muwatwange wale Waislamu waliokuvamia? Yafaa? Au ukifanya hivyo utaambiwa wasaidiana makafiri kumpiga Muislamu? Hamjaelewa bado. Mimi najaribu kuwavuta, kuwakurubishia katika sura hii. Manake mara nyingine vitabu vigumu havieleweki. Sasa nikipiga mifano hivi ya kimitaani mitaani pengine mtaelewa zaidi. Sasa yafaa Je, sasa hawa majambazi sasa watwangwa sasa wamezingirwa pengine na kikundi cha makafiri pamoja na wewe Muislamu, wapigwa. Waislamu njooni jihad, Allahu akbar, Allahu akbar, makafiri watuua. Je, yafaa na nyinyi mtoke huko mje mpigane na makafiri kwa sababu wapiga Waislamu wenzenu? Jibu kwa jazba. Kwanza jibu kwa jazba. Yaani sura kama hiyo yafaa makafiri wamekuja maaskofu na wapiga Waislamu bwana. Yafaa ifai kuwatetea? Lakini ukiangalia uhalisia wake inakuwaje na hukumu yake kisheria. Kwa hiyo inapotokea sura kama hizi, mara nyingi vinakuwa vita hivi ni vita vya fitna. Huyu mmoja anataka kuhalalisha kumuua mwenzake au kumdhulumu mwenzake, mwingine anatumia nguvu zaidi kubwa ya kuweza kumdifai yule asiweze kumdhulumu. Pengine huyu aona kwamba ni haki yake kwa kuwa mwenzake ni kafiri. Kwa hiyo vita isiwe vita vya fitna, wala vita visiwe vya bid'a. Vita vya bid'a ni kama kusimama makhawariji, kundi katika makundi ya makhawariji wenye msimamo na mrengo wa khuruji. Tabii tusome darasa kuhusu makhawariji ni kina nani. Hii ni darasa nayo. Lakini makhawariji ni watu wa bid'a. Sasa vita vya makhawariji, huwa makhawariji wao vita vyao mara nyingi sana, kwanza huanza kuwakufurisha watawala wao, wakawaona kwamba watawala wao ni makafiri, kwa hiyo wana haki ya kupigwa. Na haya yalitokea mwanzo mwanzo katika Uislamu. Sasa wewe usishiriki kwenye vita vya sampuli hiyo. Mfano watu wa Naharawan, vita vya watu wa Naharawan baada ya kumalizika vita vya Siffin, Ali bin Abi Talib alipokuwa akipambana na jeshi la watu wa Sham lililokuwa likiongozwa na Muawiya ibn Abi Sufyana, watu wa Sham walipoona wamezidiwa, walitumia hila moja kwa ushauri wa Amru ibn al-As kwamba wanyanyue misahafu juu kuonyesha ishara ya kwamba wanataka kuhukumiana kwa kitabu cha Allah. Vita basi, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alipoliona hilo akasitisha vita. Tarehe ndivyo inavyotuambia na historia, lakini hapa pana mambo mengi ambayo ni kusokotwa sokotwa, inahitaji kupambanuliwa, lakini sasa darasa hii haitatufaa katika jambo hili. Nataka kupa picha tu. Sasa walipohukumu baina yao, hukumu ilikuja kwamba Ali ajiuzulu na Muawiya naye ajiuzulu. Ndani ya jeshi la Ali bin Abi Talib pale katika watu 6,000 wakajitenga kwenye sehemu inaitwa Haraura. Haraura wakajitenga, wakamkufurisha Ali bin Abi Talib, wakasema huyu ni kafir liannahu hakama ar-rijal, huyu amewatumia watu kuhukumu, hukumu yake imetoka kwa watu, na sisi tunasema inil hukmu illa lillah. Kwa hiyo amekufuru ili hakuna hukumu isipokuwa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakamkufurisha Ali pamoja na wafuasi wake, na wakamkufurisha vile vile Muawiya bin Abi Sufyan na wafuasi wake. Wakabaki wao Waislamu 6,000 tu dunia nzima. Tuko pamoja? Sasa ikawa wanafanya matukio tunasema ya irhab. Maanake irhab ni kuwatisha watu. Ikawa wao wanaingia katika miji ya Waislamu wenzao wanawaua. Msafara wa Waislamu ukipita wanaushambulia, kwa sababu wote hawa wako chini ya mtawala kafiri. Hawa makafiri wanawaua Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kulizungumzia kundi hili kwamba yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya. Kisha katika maelezo anasema yaktuluna ahla al-islam Wayadauna ahla al-awthan, wanawaua Waislamu, wanawaacha wenye kuabudu mizimu. Ikawa sasa apita mtu, akipita wewe Muislamu kafiri, akisema Muislamu wanamuua kafiri, nenda zako. Ali bin Abi Talib akaandaa jeshi, wakakutana sehemu ya Naharawani. Kwa hiyo wale waliokuwa katika kabla ya jeshi, lakini mjadala ulipita, alimpeleka Ibn Abbas akaenda akajadiliana nao. Wengine wakasema msimsikilize Ibn Abbas wala msijadiliane naye, fa innahu min Quraish, yeye ni katika Quraish na wao ni qaumun khasimun, ni watu waliopewa jidali, hamtamuweza, msimsikilize, mkimsikiliza tu atakutoa kwenye msimamo. Kwa hiyo wengine wakaamua kutia pamba masikioni, wakatafuta mahali vipembe, wakaenda kujificha ili wasimsikilize Ibn Abbas. Ibn Abbas akajadiliana nao akawashinda watu 2000 wakarudi katika jeshi la Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alipoona hakuna hila kabisa ila ni kupambana nao, akapambana nao. Hii jihadi hii kwa watu wa upande wa huku wanaambiwa ni jihadi ya watu wa bid'a. Kwa hiyo wewe usishiriki kwa watu hawa, kwa sababu wale ni makhawarij, wanawakufurisha Waislamu wenzao. Na haya yanatokea pia wale faman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, makafiri hawa wanawakufurisha Waislamu wenzao, hawana alwala walbara. Huwa wale watu wakawa wanakwenda katika maeneo ya wale Waislamu wenzao, wanatega mabomu na kuwalipua kwenye sehemu, kwenye masoko, kwenye mahoteli, kwenye mikusanyiko mbalimbali, bali kwenye misikiti, wakiitakidi kwamba wale ni makafiri. Na pengine ukawa ni mji wa Waislamu 99% au 100% ni Waislamu. Haya ni matukio yanayotokea. Sasa hii inaitwa jihadi ya ahlul bid'ah. Kwa hiyo ili jihadi iitwe jihadi, isiwe kwanza ni jihadi vita vya fitna, wala isiwe ni jihadi ya watu wa bid'a. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, alkitabu was-sunnatu mamluani bil amri bil jihadi wa dhikri fadilatihi. Kitabu na sunna, katika sehemu hizi mbili kumejaa amri ya kupigana jihadi na kumejaa vile vile kutajwa fadhila za jihadi. Lakin yajibu an yu'rafa aljihadu ash-shar'i, lakini ni wajibu ifahamike jihadi ya kisheria, alladhi amara Allahu bihi wa rasuluhu, jihadi ambayo ameamrisha mtume Allah tabaraka wa taala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, min aljihadi albid'i, ifahamike jihadi hiyo ya sheria na jihadi ya bid'a, jihadi ahli ad-dalal alladhina yujahiduna fi ta'ati ash-shaytan wa hum yadhunnuna annahum yujahiduna fi ta'ati ar-rahman, jihadi ya watu wenye upotevu ambao wanapigania taa ya sheitani, lakini wanadhani, wala hawasemi sisi tunapigania shetani, wanasema sisi tunapigania Uislamu, lazima jihadi. Lakini mapigana na nani nyinyi? Tayeb, kajihadi, anaendelea asema kajihadi ahli albid'i wal ahwa'i kal khawariji wa nahwihim, nao ni jihadi ya watu wa bid'a na matamanio kama vile jihadi ya makhawariji na mfano wao. Wahum kanu yad'una annahum yujahiduna fi sabili llahi lia'dai llah, kwa sababu wao walikuwa wanadai kwamba wanapigania dini ya Allah tabaraka wa taala, kuwapiga maadui wa Allah. Kumbe sio. Kwa hiyo jambo hili vile vile linahitajika kufahamika. Maneno haya ameyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Ar-Radd ala al-Akhnai, ukurasa wa 205. Nadhani tuko pamoja. Kuna masala ya isti'anatu bil kuffar, kutaka msaada wa makafiri. Hii ni bahthi nyingine ndefu na nimeitaja kwa kirefu katika masaili mbalimbali. Je, ni nini hukumu ya kutaka msaada kutoka kwa makafiri? Msaada katika upande wa kuongozwa njia, au msaada Wa kuwazuia maadui au msaada wa kuleta silaha au msaada wa kushiriki jeshi uso kwa bega kwa bega na Waislamu, makafiri wanakuja shirikiana na Waislamu, hali kama hizo, nini hukumu zake na bahthi yake iko? Mimi sitaki niende mbali sana na muda sitaki niurefushe sana, nataka niwape nafasi mniulize maswali juu ya vipengele nilivyovitaja, haya yaliyomo ndani ya vitabu. Kuna mtu labda ana wasiwasi nayo kwamba mimi naona kwamba yamekaa kiyahudi yahudi hayo maneno, yamekaa kimarekani Marekani hivi, na wasiwasi kwamba haya yatakuwa kwenye Uislamu kwa sababu yanapingana na Uislamu 1 2 3, kitu kama hicho. Pengine mtu anahitaji ufafanuzi, anahitaji maelezo kuhusu masala ya uhalisia sasa ulivyo. Msiniulize maswali haya kwa sababu nimewaambia darasa yake itakuwa kesho insha Allah. Mimi nitawaelezea haya mambo yanayojiri duniani na yaliyojiri kwa mifano. Nitakupigia mifano mitano, sita au mitano, hata mitatu nitakupigia ikibidi mitano, ili uelewe zaidi. Nitazitaja na nchi na mambo yalivyokuwa, yalivyojiri na hali ilivyokuwa mwisho wake, alafu mnihukumu baada ya hapo. Kwa hiyo mimi nataka niulizwe maswali juu ya yale niliyoyasoma kutoka kwenye vitabu, kwenye Qur'ani na Sunna, na yale yaliyotajwa na wanawachuoni juu ya mambo haya yaliyopo hapo. Kwa hiyo naomba mniulize maswali, na watu wasitumie jazba wala hamasa wala nini, watu waulize tu kielimu na kutaka kujua au kunikosoa. Barakallahu fikum. Naam, kuna mtu muulizaji hapa?